Utulivu ni ishara ya nguvu, si dhaifu. Methali hii ina maana moja. Mara nyingi tunachukulia watu tulivu kama hawana hisia, hawajali au hawana hasira. Lakini ukweli wa kisaikolojia ni tofauti kabisa. Watu tulivu, introverts, wana akili na hisia za kina sana, na kila hatua wanayoichukua ina logic ya ndani, kila kimya chao kina maana. Mara nyingi jamii inawachukulia kama wasio na hisia, hawana msukumo au hawana nguvu ya kuathiri wengine. Lakini ukweli ni huu: kimya chao ni silaha ya kisaikolojia yenye nguvu inayowalinda na kuwapa uelewa wa kina wa kila hali, kila uhusiano na kila hisia. Watu tulivu wanapochukua hatua, hawachanganyiki kwa hisia za haraka, hawataki kudanganyika na wanachambua kila tukio kwa kina. Hii video itakuonyesha dalili sita kali za kisaikolojia zinazowatambulisha watu tulivu, ambazo hufichwa na jamii na kueleweka kidogo, lakini zinaunda deep intelligence ya kihisia. Kabla hatujaanza, kama unataka kuimarisha uelewa wako wa kisaikolojia, bonyeza subscribe, like video hii, share na washa kengele. Hii itakuunganisha na maarifa ya kina yanayobadilisha mtazamo wako wa maisha. Moja, uwezo wa kusikiliza na kuchambua kimya kimya. Watu tulivu wanapenda kusikiliza kwanza, wanachambua kila neno, toni na mtazamo wa wengine. Hii si ukosefu wa hisia, bali ni ujuzi wa kisaikolojia wa kuchambua na kupanga hatua. Wanakusanya taarifa zote, wakipima nini kinachofaa kusema, athari za maneno yao kwa wengine, wakati wa kuchukua hatua bila kuharibu uhusiano. Ukweli, ukijua kusikiliza kama introvert, unapata ufahamu mkubwa wa hisia, motisha na nia ya watu, na unakuwa tayari kufanya maamuzi sahihi kimya kimya. Mbili, kukusanya hasira kimya kimya. Watu tulivu hawapigi hasira mara moja. Wanajikusanya kimya kimya, wakichambua chanzo cha hasira na matokeo yake. Hii inawapa control ya akili na hisia zao. Kisaikolojia, prefrontal cortex yao inachambua kila matokeo kabla ya kuamua, kuzuia msukumo wa haraka wa hisia. Ukweli, kimya hiki si udhaifu, ni silaha inayowalinda kuangukia kwenye drama au kufanya maamuzi yenye madhara. Tatu, upendo na kuheshimu kwa vitendo. Introverts hupenda kwa vitendo, si maneno tu. Wanathibitisha mapenzi kwa kujali hisia na muda wako, kufanya vitendo vidogo vinavyojenga uaminifu, kuonyesha commitment bila kuonekana kimya kwa macho ya jamii. Kisaikolojia, hii hujenga deep bonding, inakuza trust hormones na kuunda uhusiano wa kweli. Ukweli, mara nyingi unashindwa kuona mapenzi yao kwa sababu hayatumii maneno ya kawaida au ishara za wazi.
Nne, kuchunguza na kutathmini kila tukio. Watu tulivu wanachambua kila tukio, wanapima hisia zako, tabia za wengine, athari za uamuzi mmoja. Hii inawasaidia kufanya maamuzi bora, kuanzisha mipango sahihi na kuzuia kuingiliwa na stress isiyo na maana. Kisaikolojia, cerebral cortex yao inafanya processing kubwa, ikitengeneza deep understanding ya kila tukio. Ukweli, ukijua hili, utasahau kudhani wanakosa hisia, wanachambua kila jambo kwa kina. Tano, kujenga uwezo wa kusimamia hisia zao na wengine. Introverts wana uwezo wa self-regulation. Hawapigi hisia zao mara moja, wanapanga hatua kwa uangalifu. Hii inawasaidia kudhibiti migongano ya kihisia, kuepuka drama isiyo na maana na kutimiza malengo yao bila kuathiri wengine. Ukweli, kimya chao ni silaha, sio udhaifu. Wanaunda stability ya kihisia inayowawezesha kushughulikia mazingira magumu kimya kimya. Sita, kutumia kimya kusimamia uhusiano na athari. Mwisho, introverts wanajua jinsi ya kudhibiti uhusiano na environment yao bila kuonekana. Hawahitaji maneno mengi kuthibitisha hisia zao. Hii inajumuisha kushughulikia migogoro kimya kimya, kutunza heshima bila kudanganyika, kusaidia wengine bila kupoteza nguvu ya kihisia. Kisaikolojia, mindfulness na cognitive filtering husaidia kudhibiti stress na kudumisha control. Ukweli, kimya hiki ni silaha ya akili yenye nguvu, inawasaidia kuwa wajasiri wa kimya kimya na wenye uelewa wa kina wa kila hali. Methali ya mwisho: Mbele ya utulivu kuna nguvu, mbele ya kimya kuna historia. Ukweli ni huu: watu tulivu si dhaifu, si wasio na hisia na si wanyonge. Wana akili ya kina, wanachambua kila tukio, wanapenda kwa vitendo na wanafanya kila kitu kwa heshima. Ukijua hili, utasahau kudhani utulivu ni udhaifu, bali ni silaha yenye nguvu sana ya kisaikolojia. Kama umefika hapa, andika kwenye comment neno "kimya kina nguvu". Bonyeza like, share na subscribe kwa video nyingine za kisaikolojia, mahusiano na maendeleo binafsi. Tukutane kwenye video inayofuata.